Kwanza nimefurahishwa na kuona duka kama hili ambalo na hakika katika nchi yetu hakujawa na duka ambalo linatengeneza kanzu zinazoweza kuwakinaisha Waislamu kama zile ambazo tunazipapatikia tunapokwenda katika miji ya Saudia, labda Dubai, Abu Dhabi, Qatar na miji mingine ya Mashariki ya Kati. Leo kuona kanzu zile ambazo zinashonwa katika miji kama ile leo tunaweza kuzipata hapa hapa Tanzania. Hili ni jambo la kufurahisha sana, na mimi nimefurahishwa sana na swala hili au kufunguliwa kwa duka hili. Lakini pia ndio kazi inayotakiwa kufanya. Muislamu anatakiwa afanye kazi. Mtume anasema amalu rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur, yani kazi ya mtu ni ile ambayo inatokana na mkono wake na kila biashara isiyokuwa na hadaa. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba duka hili limefunguliwa na Mwenyezi Mungu alibariki duka hili, wapate kulifahamu Watanzania wote, na labda wito wangu kwa watakaokuwa wameniona, Watanzania wa aina mbalimbali, na kwa bahati nzuri kanzu siku hizi hazivaliwi na Waislamu peke yake, zinavaliwa na jamii yote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanavaa kanzu kwa sababu ni kivazi cha heshima, ni kivazi kinachomuonesha mtu huyu ana heshima zake, ana murua wake, ana busara zake. Kwa hiyo waje haraka katika duka hili la Perfect Kanzu, waje wanunue kanzu hapa ambazo za aina yoyote wanazotaka, design zote wanazotaka, wakitaka za Kidubai, za Kiimarati, za Saudia, za Kioman, hata wakitaka za Kitanzania, hata wakitaka za Kizigua watazikuta hapa. Kwa hiyo waje haraka kwenye duka hili watapata mahitaji yao. Mimi mwenyewe nimethibitisha kwamba ni kanzu nzuri, na kwa Waislamu mwezi wa Ramadhani unakuja, tushaingia katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo wafanye juhudi ya kuja kujichukulia wao na familia zao kanzu na mavazi ya Kiislamu ambayo yanapatikana katika duka hili. Mimi la mwisho ni kuwaombea kheri na baraka wenye kuendesha duka hili, na Mwenyezi Mungu awajalie na alitie baraka duka hili liweze kuendelea vizuri na kuweza kuwasaidia Watanzania katika kivazi hiki chenye maadili.
Duka la Perfect Kanzu, slogan yetu kama nilivyoelezea pale, made to measure. Ni duka la kwanza kabisa kama mlivyoliona kwa Tanzania kuwa na duka la namna hii ambalo unaweza kukuta kanzu ready made zimetengenezwa, lakini pia unakuta kuna mafundi hapo hapo ambao una customize. Unajua kanzu raha yake iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akaja hapa akapata huduma ya kanzu kwa kipimo chake mwenyewe anapimwa na anatengeneza kanzu iliyokuwa nzuri. Hiyo kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine cha pili, nimefurahishwa pia na bei. Kama watoto tumeshuhudia hapo ndani, mara nyingi kanzu hizi ambazo wenyewe tunaita mafuta, tunapata kuanzia 150,000, 200,000 na kuendelea. Lakini sio hivyo tu, mara nyingi kuna maduka ambayo yako hapa ni kama wakala. Unakwenda unapima, mtu anatuma vipimo Oman, unakwenda unashonewa kanzu hapa. Kwa hiyo hii ni fursa nafikiri kwa Tanzania na watu wote ambao wanapenda vazi la kanzu. Kama nilivyozungumza hapa sasa hivi kanzu imekuwa kama fashion, ni neema kwa Waislamu. Maana Waislamu wanavaa, lakini hata watu wengine wa imani zingine wanalitumia pia. Kwa hiyo unakuja hapa unakuta material, kuna material mbalimbali kama mlivyojionea, material mazuri. Kwa hiyo mtu unachagua material gani inakufaa, lakini sio hivyo, tunachagua style ambayo mwenyewe unaona kwamba ni style inakufaa, unashona kanzu ambayo unaridhika nayo kwa bei ndogo, na kuna bei umeona pale ndani ambayo inawezekana unapata hata chini ya 100,000. Kwa hiyo mimi nawahisi watu wote na waasa waje kwenye duka letu waweze kupata huduma nzuri, na mafundi waliokuwepo hapa kama jaribu kuwaona ni wageni tu. Tumeshindwa kupata mafundi wazuri wa Tanzania, tumepata wa nje. Kwa hiyo ni fursa pia watu wengine kuangalia hii fursa na kuitumia.
Achana na sabuni nyingine, ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari.
Ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Laksha. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.